Wakati naanza nilikuwa nimekuambia foundation au msingi niliokuwa nautumia ni kutoka kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1, ya kwamba katika kila kitu kuna majira na kuna kila dhumuni la kila kinachofanyika chini ya jua. Nikajaribu kukuonyesha jinsi ambavyo nyakati ulionayo sasa hivi unatakiwa kwenda na ile season, vitu ambavyo unatakiwa kuviwaza, vitu ambavyo unatakiwa kuviandaa, vitu ambavyo unatakiwa kuvifanyia maamuzi sasa, they're supposed to be done now. Ukichelewa, msimu ukipita, ukija kufanya maamuzi yale msimu mwingine, you will be run out of the time. And one of the problem that many people and one of the mistakes many people are doing is not to do the right things at the right time. Now, according to your age, level of life, I know a good number of yours yamkini mmeshachumbiwa, hapo mlipo mna pete za engagement. That's very good. Lakini this is the right time kufahamu ni areas gani ubadilike, areas gani ujichonge, areas gani ujitanue, areas gani ubidishe, areas gani upunguze, kwa sababu you're going to live with somebody who comes from another mother, born from another womb, raised from a different culture. So you need to get ready. Leo nilikuwa na client moja ofisini kwangu, akaniambia, "Chris, nimegundua." Akasema, nimemuuliza umeolewa miaka mingapi? Akaniambia miaka 8. Kwa maana yake ameenjoy ndoa yake kwa miaka mingapi? 2 years. Yaani hiyo haihitaji calculator. Now, imagine, how can you afford live with that bitterness, pain in the wonderful marriage that you thought it will be wonderful? Let me give you this secret. A wedding, not a marriage, a wedding to a woman is an incident. To a man is a process. Ile siku ya harusi ukimharibia picha za harusi mwanamke anaweza akakulaani wewe na wajukuu zako. At least hata kama nimebuma, lakini at least na mimi nilivaa shell. To them that day is big time. Mwanaume anaweza kuwa anaoa kesho, leo ndo anaenda Mwenge kutafuta shati. Because to them tomorrow is the day that will start another journey. Umeisubiri kwa kiu na maombi. Kuna wadada tukiambiana hapa tuna mfungo wa kuombea, tunaenda kwenye maombi Songea. Anaanza maombi kidogo, maneno ya sentensi za mbili za kwanza ndo anataja Songea. Zinazofuatia Mungu mume, Mungu mume wangu nisaidie, niandalie mtu. It's something that people have been waiting. Umesubiri, una kiu. Kwa this woman alikuja ofisini mchana, nilikuwa namwambia miaka mingapi, akasema miaka 8, lakini nimefurahia miaka 2. Ahisi tatizo au kosa nililofanya, sikuchunguza sehemu ambako nakwenda. Kwa sababu as a counselor, before you help somebody, you need to explore alichonacho kichwani. Anafikiri tatizo lake nini. Na he was talking very, very correct, because she went in a family ambayo alimuona mwanaume bila kuchunguza what is connected. Sasa hivi akiangalia what is happening to the husband is happening to the brother of the husband, is happening to the sister of the husband, is happening to the wadogo of the husband. Na anasema, I wish I knew. I wish ningefungua macho nione. Kuwa macho kwenye kuongea na vitu kama hivyo na kwenye kuandaa. But today I want to take you a mile farther, nikupe tena jiwe lingine zito kidogo ambalo litakusaidia, but very important. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo kwa wewe kuwa mwanamke ukaenda kudate au kurelate na mwanaume, the fact that he is a man inaweza ikaleta a lot of issues. Lakini kumbuka, sio issues za kuleta vita, ni issues ambazo ukiweza kuzielewa itakusaidia. Let me tell you, many marriages are suffering today because the husband doesn't understand the wife as a woman and the wife doesn't understand the husband as Daniel. Daniel anamuelewa mke wake kama Josephine. Basi hivyo hivyo kwamba ni Josephine. Kwa kuna vitu vingine vinavyoibuka because of their gender differences, they do not know how to deal with them kwa sababu hawavijui. Na hivi vitu vinavyoibuka, everybody refer them as your problem. Matatizo yako, inaonekana wewe una laana kwenu, ninyi kwenu mko hivi hivi, hata mama yako yuko hivi hivi. But come to realize it is not her problem, it is how she is made. Kuna vitu hata ukiangalia, that's how men behave. If you want to run from this marriage kwa sababu this guy yuko hivyo, nenda kamuulize mama yako, unaweza kukuta na baba yako naye anasafa hivyo hivyo. We have differences. We are created differently. Chanzo cha tofauti tulizonazo ni jinsia, jinsi tulivyoumbwa. Naturally, we are created that way. Being created a man, there are some behaviors and perceptions and will and ego makes you the way you are.
It affects your relationship you do not know. Inaathiri mahusiano yako kama mpenzi utakayekuwa naye hajui. The same to a woman. So you need to be aware. So I want to give you two things. Katika relationship tunapoconsider issue ya tofauti hizi na kuletea concept mbili. Concept ya kwanza inaitwa tofauti, Kiingereza tunaita difference. Concept ya pili inaitwa matatizo au problems. Now, in a relationship there are some issues that will rise. Kuna vitu vitanyanyuka kwenye mahusiano yako kama uko kwenye mahusiano na kama unaingia haya ndio uelewe yatanyanyuka. Vitu hivi vinavyonyanyuka vimegawanyika maeneo mawili. Kundi la kwanza vinaweza vikawa ni tofauti zenu baina yenu kama mwanamke na mwanaume. Difference au category ya pili ni matatizo, matatizo yenu. Sasa sikiliza, nimekwambia source ya tofauti ni jinsia tulivyoumbwa. The Bible say we are wonderfully made. God didn't make a mistake to anybody. We are all created wonderfully. Sisi kwenye psychology tunasema we are wired differently but neither is wired incorrectly. Tumeumbwa na kutengenezwa tofauti, lakini hamna hata mmoja aliyekosewa. Ingawa mara nyingine mtu anaweza kukuboa mpaka ukasema wewe unahisi Mungu alikuwa kachoka kwa jinsi alivyo kukosea, lakini hakuna aliyekosewa. Matatizo source yake ni nini? Matatizo source yake ni nini? Source ya matatizo ni maeneo tofauti tofauti. Mfano, malezi. Unaweza ukalelewa katika hali ambayo wazazi wako bila kujua kumbe wamekuandaa kutalikiwa. Mara nyingine unaingia kwenye relationship na mtu, matatizo unayoyapata sio ya huyu binti, ni wazazi walivyomtengeneza hivi vile alivyo. Marafiki, that's another source. Marafiki wanaharibu watu. Hata Biblia inasema. Na sisi mtaani tunasema show me your friends, I will tell you who you are. The birds of the same feather flock together. Peers can change. Maandiko yanasema marafiki wabovu wanaharibu tabia njema. Watu ulioko nao kwenye circle zako wanaweza wakakusababishia issues ambazo zikapeleka tabia yako kwenye mahusiano yako ikawa ngumu. Juzi kanipigia binti moja, anasema Chris, naachwa na boyfriend wangu. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia ana complain kwamba every time I associate with my friends I become a bad girl. Na ameniambia sana nibadilishe and I cannot leave, these are my friends. Nikamwambia choose the two. Choose the two. Hatuwezi kutumikia mabwana wawili, maandiko yanasema. Choose the two. Weweke kwenye mzani, ukiona anaelemea upande mmoja chukua huyo. Friends can affect our behaviors. Na zile behaviors can affect relationships zetu. Tofauti, tatizo lingine, source ya tatizo nyingine ni past relationships. Past relationships. Wakati umekuja kuchumbiana na Daniel, ulikuwa na nani kabla? Hivi unajua mahusiano yetu ya nyuma yanaweza kuathiri mahusiano ya sasa, eh? Wewe ulikuwa una date na mtu huko zamani, ukimwomba 30,000 anakupa 50, ukimwomba 20,000 anakupa 30, wala haulizi. Sasa umekutana na kaka ana apply accountancy mpaka kwenye vitu ambavyo havina accountancy. Akikupa hata buku mbili atauliza umetumia kwenye nini? Una receipt tena ya EFD. And there's a way you live in this relationship, kwa sababu kule nyuma uliwahi sio kudekezwa, lakini it was free. It affects. Mara nyingine unaingia kwenye una date, unaingia kwenye relationship na mpenzi, unaanza kusuffer, kumbe tatizo sio wewe. Tatizo ameumizwa sana na hizo relationship alizopita, sasa hakuamini hata wewe. Ingawa wewe ni mzuri, huna tatizo, lakini hakuamini. Kila saa anahisi kama anaibiwa, wakati mtoto wa watu mwaminifu tu. Tatizo sio wewe, tatizo aliwahi kuwa na mwizi mwingine huko nyuma, anafikiri wote ni majambazi. Na si unafahamu Waswahili wanasema uking'atwa na nyoka hata jani unaona ni. Nilikuwa na client moja amependana na mtu ambaye yuko kama half caste, kama Mwarabu hivi. But this guy is good, anajua kupenda huyu kaka. Lakini huyu dada aliwahi kuolewa akaachwa. Sasa niambia Chris, tatizo langu there's a way naishi, jamaa ananishindwa. Nikamwambia anakushindwa kwa ajili gani? Akaniambia mimi sijazoea kuaga, sijazoea kuondoka, afu nikasema nimefika. Yaani mimi I'm not a communicator. Afu imagine huyu anasema ni mwanamke. Wakati tunategemea mwanaume ndio awe hivyo. Yeye kachukua zile za mwanaume kajibandika yeye. Anasema mimi sijazoea. Sasa this guy is a guy akikusindikiza, hata akikudrop anataka umwambie nimefika. Anataka umwambie mchana nimekula. Yaani huyu guy ana tabia kama zile ambazo wadada sasa ndio wangetakiwa wawe nazo. Sasa huyu dada alishapendana na mwanaume mmoja akamharibu, akamfanya akaona hayo sasa ndio maisha. Sasa amekutana na mtu ambaye yuko tayari kumpenda, hapendeki. Hivi unajua kuna gari ukilichukua kama used unaweza ukalirepea likawa lizuri, lakini kuna mengine hauwezi. Ukilichukua unatakiwa liwe scraper. Sasa kuna mtu unaweza kukutana naye kiukweli anafaa kwa scraper, lakini ukisema umtengeneze awe kwa matumizi ya human being ambaye ndio wewe, you can't. Wako wengine waliojaribu, wamejaribu, wamejaribu, lakini uzuri ukimpeleka kwa Yesu angalau anaweza akamfanya akawa kiumbe kipya, lakini ukijijaribu wewe mwenyewe ni ngumu. Kuna watu wameshindana na tabia za wapenzi wao, alafu wanaona sasa hapa imekuwa ngumu, ngoja ni ripoti kwa mashangazi zake. Wanakwambia, he, kijana, kwanza si wenyewe tunashangaa miaka miwili mmedumu vipi?
Kwa sababu wenyewe walikuwa wanashangaa, yaani umemwezaje kweli wewe mwanaume? 2 years sisi tumemshindwa. Tulikuwa na furaha akienda chuo anakaa huko angalau tuna amani. Matatizo. Okay, una deal vipi na matatizo? Una deal vipi na differences? That's will help you probably. Ukiona tatizo, tofauti zimeibuka, you don't solve them because you'll never be able to solve tofauti. You'll never be able to solve tofauti. What are you supposed to do? Ukiona tofauti, first you understand them. Unazielewa. Namba mbili, you cope with them. Coping means you find a way of living with that difference kwa uwezekano wa wewe na mpenzi wako. Kwa sababu gani? Namna ambayo wewe una deal na difference fulani na mpenzi wako, it might be different from the way mimi na deal nayo na mpenzi wangu. The same same thing. I'll give you an example. Kwa mfano, wewe uko na mpenzi wako, tatizo lenu ni muda. Hajui kabisa kujali muda. Jinsi ambavyo mtachukuliana namna ya kusave muda ili msigombane, njia yenu inaweza ikawa tofauti na njia ambayo mimi nafanya. Sio kama unanielewa? That's the difference. Understand? Number 2, cope. Tofauti ukikutana nayo, don't understand it. Don't cope. You'll die before you solve. You do what? You solve. Sasa angalia magazijuto ambayo wanafanyaga watu kwenye mahusiano. Because they do not understand differences. They think every difference is a problem. They try to take tools za kusolve matatizo, wanasolvia tofauti. Umeshawahi kuona mtu anachukua spana anatumia kung'oa jino? Taking one tool which is different, applying to something which doesn't work. Unatumia effort za kusolve kwenye tofauti, it will never, never, never work. Wako watu wengi leo wameachana, ndoa zimevunjika, lakini ukiongea nao wameachana kwa sababu ya differences. Some of them wanakuja ofisini kwangu wanaambia ni wa connect na wanasheria wa divorce na vitu kama hivyo, lakini ukiwaambia nini kimefanya mmeachana, wakianza kuongea na wewe, ukiwaelewesha hii subject ya differences, wanaangaliana hivi like, hivi really, hivi unafahamu kiukweli tungesikia mambo lakini tumeshafika mbali, hatuwezi tena kurudiana. Naambia kwa nini hamwezi kurudiana? Kashajenga nyumba yake, anaishi kwake. Naambia kurudiana kunawezekana. Nishakuwa na client wangu nikawafundisha siku moja, walishatalikiana huko Mvomero. Wakaenda mahakama ya kule, wakaenda kufuta ile nani. Sikujua, siwahi kujua kumbe inaruhusiwa. Wakaenda ku nullify ile talaka waliopewa. Ingawa walikuwa wameshatalikiana, wakaenda ku nullify. Mimi nilikuwa najua ikishatoka imetoka. This is possible. The only thing that need to determine is the love between two people. Difference. Nataka nikujengee mazingira na nikusaidie kufahamu kitendo cha wewe kuumbwa wa kike au wa kiume is not a problem and is not an issue. Issue ni kwamba you need to understand kwamba tofauti tulizonazo zinaweza zikaathiri mahusiano yetu in one way or another. Kwa ni vizuri ufahamu tofauti, ni vizuri ufahamu. Okay, let me give you some examples. Nini ambacho ni tofauti na nini ambacho nakupa mifano michache ya matatizo. Kwa mfano, mmoja akiwa mchafu, hiyo sio tofauti, hiyo ni tatizo. Mtu akiwa bahili, hiyo sio tofauti. Nisameni, tofauti tuliona mimi bahili nimerisi kwa baba. Hamna kitu. Hamna kitu. Hasira za kupitiliza sio tofauti, ni tatizo. Uongo ni tatizo. Upendeleo ni tatizo. Wizi, udokozi. Hivi unafahamu unaweza kuwa na mpenzi anadokoa? Nishapata client mimi ameniambia mke wangu ananidokolea, alianza kudokoa pete yangu akaenda kuyeyusha. Nikasema da, kadokoa pete kaenda, alafu akachukua cheni za watoto akasingizia zime walikwenda swimming, akasingizia zimezama kwenye swimming. Kumbe kanani. Sasa leo it's too much, amenichukulia AC zangu. Mama akachukua AC mbili kaenda kuuza. Nikamwambia kwa hiyo yuko wapi? Akaniambia ni hapa nakuja nimemweka ndani. Nikamwambia unamtoa lini? Akaambia sijui, yani sijui. Na kuna watu marafiki zake mashosti zake wamekuja kumwekea bail, nimemwambia wale maskari hamna kumtoa. Moyoni nikataka kumwambia mweke hata kamwezi angalau. Kaiba AC, imagine. Kuna ujasiri. Unafahamu kuna vitu vingine unafanya inabidi uwe hero eh. Udokozi sio na wizi sio tofauti, ni matatizo. Tofauti ziko kama zifuatazo. Kwa mfano, shopaholics. Shopaholics. Do you understand when I say shopaholics? Wanawake ni shopaholics, wanaume sio shopaholics. Mwanamke ana enjoy shopping. Yaani mwanamke akienda kununua hata kama ana sumni mfukoni, ana kitambulisho tu cha kura, anaweza akapita duka hadi duka, ana enjoy na akawaambia kabisa wamtungulie ajaribu wakijua mteja. Mwanamke anaweza akabagain, hana hata hela, shusha shusha, 25,000 kubwa, 25,000 kubwa, punguza punguza, sinunui mimi sina hiyo hela. Kwani ngapi? 20. 20 kubwa, 20 kubwa, 20 kubwa, mimi hata nusu yake sina. Pangapi? Basi nipe 18. Ndio kabisa 18 sina. Jamaa anashuka mpaka 10. Ta 10 basi leta leta. Okay 10. Kesho utapita hapa.
Mwanamke anaweza, mwanaume hawezi. Mwanaume akibargain ameshafanya reflection, ana shilingi ngapi mfukoni, na kama ana uhakika atamwambia subiri kwanza kidogo, subiri. Atatoa hela, ataangalia na ngapi, afu anamwambia tofauti na nacho na ninachotaka kuchukua, we nenda tu. Mwanamke ana bargain. Mwanamke anaweza akaondoka anaenda dukani au shopping kwenda kununua mapazia. Akifika kule akakutana na zulia la carpet liko kwenye seli, akarudi nyumbani na zulia. Wakati mwezi mzima amesevu kununua mapazia. Issue, wanaume ni watu wa plans. Ngoja nikwambie, mwanaume akikunja 10,000 kwenye pochi yake, alafu nyingine zikabaki zimenyooka, ile 10,000 ameikunja kwa sababu anaipanga kununulia kitu, inaweza ikakunjika mpaka ikachanika, mpaka kile kitu afanye nini? We, kuta ya mwanamama. Mwanamama ukimpa laki ukamwambia mpelekee fulani, bora omba akutane na huyo mtu siku hiyo hiyo, kwa sababu kesho ikifika anatumia kwa moyo ule ule mzuri kama hela yake, kwa sababu ndani yake tayari ana explanations. Shosti, jana si nilipewa hela yako? Niulize, kwani ipo? Yaani haogopi. Those are ladies. Umeshawahi kwenda toilet ya wanaume ukasikia ilivyo kimya, azifu hakuna watu, kumbe wako wanaume kule. Wanaume walivyo, huyu kaka aliyeko hapa na mwingine akiwa hapa, wakienda washroom wataongea wakati wanatoka. Kumbe na wewe ulikuwa huko. Nenda kwenye washroom za wadada, utakuta wamejazana huko, shosti shosti, hii nywele Brazilian au, alafu wakati anamuuliza unashangaa na mwingine naye amekuja. Vipi? Nimekuja kumwangalia huyu dada, nimeona amependeza. Huyu fundi wako naomba namba yake. Wanabadilishana kila kitu toilet. But you cannot find men doing. Let me tell you, those are not problems. Those are. Sasa mimi nawaambiaga kina baba, ukienda kwenye sherehe ukitaka kuondoka afu mke akasema wewe nenda washroom kidogo, mwambie sikiliza, utakojua nyumbani. Kwa sababu akienda unajua kinachoendelea. Atakachokuja nacho kuna namba za mafundi, namba za watu wa saluni na story na kadhalika, kwa sababu atakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo it is how we are. But most of the time, if you want to live happy in a relationship, mwanaume ambaye psychologically anatazama with a blue spectacle. Sisi wanaume our color is blue and ni pink. Ninyi mnatazama mambo pinkish, sisi tunatazama mambo bluish. Mwanaume anayempenda mpenzi wake anatakiwa aende extra mile, si tu kuangalia mambo yote kwa rangi ya blue, lakini aangalie mambo kwa rangi ya pink. Mwanamke anayempenda mpenzi wake anatakiwa si aangalie tu mambo yote ki blue, lakini aende extra mile aangalie mambo. That means Chris will go extra mile to live a world of a woman because of Miriam. Miriam will go extra mile to live a world of a man because of Chris. And let me tell you, if there is no sacrifice, there's no love. If you cannot be able to sacrifice ego yako kama mwanaume for the sake of a person you love, hiyo maneno namwambia unampenda ni sentensi kama sentensi nyingine, hazina kiima wala kiarifu. If there's no love, mwenyekiti will tell me 10 minutes before I finish, okay? Or 7 minutes. If there's no sacrifice, there's no love. Kwa kama huwezi kwenda extra mile ukamjali mwenzako. I'll give an example. Sisi wanaume we are not emotional. We are not emotional. Wanawake emotional. Mimi naweza nikapendeza. If you don't tell me nimependeza, is none of my business. I don't care. Kwa sababu unaweza hata ukaniambia nikashindwa kukujibu. Lakini mke wangu akapendeza, alafu nikaendelea kumtazama tu kama mnara wa simu bila kusema chochote, ana mind. Kwa sababu a woman needs appreciation, needs an acknowledgement. Nikaenda kwa marafiki zangu, nikafika tu nikakaa, nikapiga story. Kama ni marafiki zake wala sitegemea nitambulishe. By the way, akitaka kunitambulisha namwambia nyuti, yani don't mind, yani we don't need that. Yeye anaweza akakuminya huku mguuni, tambulishe. Sasa kama huwezi kusoma alama za nyakati usitambulishe, mkirudi kwenye gari una kesi. Kwa nini hujanitambulisha mbele ya marafiki zako? Sasa wakaka wasivyojua, kama ameambiwa mara ya kwanza, wazee ndo wife huyo. Yaani unamtambulisha kama vile unatambulisha sijui nini, ndo bi mkubwa, ndo nani hii, nani nani. They need that. Kama siwezi kujitune nikafahamu kwamba these are emotional people, nikaenda extra mile nikamsaidia, nikimuumiza mke wangu kwa mfano, alafu kesho nikataka tukaongea story nyingine kama vile hamna kitu kimewahi kutokea, hata mind, because I'm not emotional. Mimi nimeshasahau kwa sababu leo ameamka anacheka, natumaini leo ni siku nyingine. Kumbe kwao siku ya jana inaunganika na leo. Hujaomba msamaha ya jana, leo achana nayo. Kwa natamani nini? No, you know what baby? Yesterday wasn't a good day. A lot of frustrations. So forget about it. Forgive me. Then unafungua ukurasa wa leo. Wanaume they don't do that. Akiona leo umecheka, jana anajua ilisamehewa ikafutwa kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo ni ya Yesu. Wao wanataka urudi pale, uacknowledge ulikosea, alafu we deal with today. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Sasa ngoja nimalize hivi. Hizi tofauti ziko kwenye maeneo mengi. Source kubwa ya kwanza, sio ya kwanza, one of the source is brain, brain, our brain, brain, brain.
Purchase your tracks
Do you know a brain of a man, a brain of a woman are different? Unafahamu hiyo kitu? Au unafahamu kwa sababu vichwa vyetu vyote vya mviringo ndani kuko hivyo, kuko sawa, tunatofautiana. A brain of a woman is highly connected than a brain of a man. High connectivity ya brain of a man, of a woman inamfanya anakuwa multitask. Anaweza kuongea sana. Wanawake wanaongea, acha mchezo. Anaweza akafanya vitu vingi wakati mmoja. Less connectivity ya ubongo wa mwanaume inamfanya anakuwa single task. Anafanya vitu vichache wakati mmoja. Mwanaume akishika remote akiangalia TV, ukitaka akusikilize shika remote au zima TV au zima umeme kwenye socket breaker. Ndio, kwa sababu ours is one activity close, then we open the activity. For them everything. Yani mnaweza mkawa mmekaa hapa mnakunywa zenu soda, anaanza kukuuliza maswali mawili matatu kwa sababu Chris Mauki alimfundisha, lakini hapo hapo anawaza school fees, hapo hapo anawaza harusi, hapo hapo anawaza sijui ataagiza au atakodisha joho lile shela, hapo hapo anawaza mpaka majina ya watoto atakaowapata. Wakati unaweza kutoka huyo kaka anayekuuliza hapo wala hana mpango. Bwana sifiwe. Do you understand me? Ubongo unafanya tunakuwa na men are less communicating. Men can communicate very less. Wanawake wana communicate sana. Mwanamume anataka, juzi kuna client mmoja amekuja na mpenzi wake ananiambia, tatizo mpenzi wangu anataka kila information, mimi siwezi. Anataka nimwambie nimefika, anataka niambie nimeenda. Unafahamu mwanaume unaweza kumsindikiza ukamdrive mume wako ukampeleka airport, akapanda ndege akafika huko alipofika, kesho yake ndo anakuambia mmeshindaje. Hajakwambia alifika au alikufa. You assume kafika salama. Yani, and a man, kwanza ukimlaumu anakushangaa. Ah, bwana wewe ndio vitu vidogo hivi. Kwako ni vidogo, kwake vikubwa. Wengine hatukuzaliwa tunajua kutoa ripoti kila saa, lakini we learn to do that so as to make our women happy. Na ukimforce sana unaweza kukuta wakati anaanza kubadilika taratibu, anakuambia akipanda ndege, akishuka au amesafiri amefika Moshi. Sasa kwa sababu unataka wewe na story, akwambia amefikaje, walikula wapi, kama ni mombo, kama ni korogwe, walikula nini, nani alimuuzia. Hawezi, yeye anasubiri kishafika tu unakuta ameshajikariri kabisa. Mke wangu asije akanilaumu. Kwa akifika anaandika ARVD, yani arrived. Mama mmoja akaniambia mimi kwangu anaandika LND, yani landed, yani kama ametua. Sasa namwambia hebu muulize landed ni ndege imetua au yeye? Bwana sifiwe. Simama kwa miguu yako. Nataka nikupe ukweli. This is the truth and this is the fact. Issue nzima ya mahusiano, ukitaka kupambana mwenyewe, ukitaka kupambana kwa ufahamu wako mwenyewe, you will never, never manage.